Ni kama Gachagua ameamua ata make sure nani Ruto amekuwa mwenda wazimu. Wewe sikiza kitu iko hapo uniambie kama huyu jamaa hizi vitu zake huwa anatoa wapi?
Tena tumeona ukiambia Duale ati asaidie wagonjwa. Duale hapana daktari, Duale ni mwizi wa peja ya pesa ya wagonjwa. Duale ni mwizi, si mwizi? Sasa wewe Kasongo utaambia mwizi ya pesa ya wagonjwa awasaidie namna gani, na yeye ni mwizi ya pesa ya wagonjwa?
Msijali na wale watu wa makelele na matusi. Hawa watu, I don't have time for such people. Kwanza nikiwaona wakiongea, mi naona ni kama watu wagonjwa wanataka kupelekwa hospitali. Matusi mingi, kiburi mingi. I think some of them are not well. Nafikiri wako na shida. Ukiona mtu wako na hasira mingi, kelele, fujo, madharau, kiburi, matusi, kila mtu, huyo mtu mi naona wewe Duale, andikishe hawa kwa SHA tuwasaidie waende hospitali. Hawa watu ni wagonjwa bana, those are sick people. Sijui kama tunaelewana. Mimi niwaulize nyinyi watu wa Mandera, si mumesikia hawa watu wakiongea? Wako na sera, wako na mpango, wako na ajenda, wako na maono, wanajua border point one iko wapi, wanajua Rhamu iko wapi, wanajua Wargadud iko wapi. Hawa watu ni bure ama si bure? So sikizeni ndugu zangu, nyinyi msikuwe na wasiwasi. Kenya hii inshallah, Mungu atusaidie na atujalie, tutaibadilisha kwa miradi na mipango ya maendeleo, na katika kubadilisha Kenya, Northern Kenya itakuwa
Sasa William Ruto amesema akina Kalonzo, Gachagua ni wagonjwa, waandikishwe kwa SHA. Rigathi Gachagua juzi amesema SHA inaenda kukua collapse in the next 5 months, itakuwa imeisha. So unataka aanguke pia na SHA? SHA wacha ianguke kwanza, eh? Lakini Rigathi Gachagua na kina Kalonzo na team opposition hawataingia SHA, eh? Hawa hawataingia, walikataa. So wacha kwanza SHA tungoje miezi 5, kwa sababu Rigathi alisema ni miezi 5 iishe, alafu tutaamua, lakini ni one term.
Nimeona Kasongo akiongea akiwa Mandera, anasema ati akina Riggy G, ati vile wanaambia Wakenya huo ukweli, ati ni wagonjwa wapelekwe hospitali. Wacha nikuambie Kasongo, Wakenya wanauliza mtu ambaye amechanganyikiwa anasema pikipiki inatumia mafuta ya taa, ni mgonjwa si mgonjwa? Ni mgonjwa si mgonjwa? Kati ya sisi na Kasongo nani mgonjwa? Mtu ambaye amechanganyikiwa. Wewe ni rais wa Jamhuri ya Kenya, unaamuka kusema hata pikipiki inatumia mafuta ya taa, ni mgonjwa si mgonjwa?
I want you to listen to this. Just listen to this video.
Kuna tabia ambayo imejitokeza ambayo vijana viongozi na ni vijana ambayo tunawajua siku hizi wakienda kuzungumza wanazungumzia rais ni kama wanaongea kuhusu girlfriend yao. Mimi nataka niwaambie kuna tofauti ya ushujaa na ujinga. Hiyo mko naye sio kukuwa shujaa, hiyo ni ujinga ambaye mko naye. Eh? Mtu anaenda kusomea rais mbele ya watu. Hata mwingine nilimuona juzi, huyu ambaye alikuwa katibu wa zamani, na mlifanya vizuri kama watu wa ODM kutoa yeye, ati anaita rais criminal. Na mimi najua vizuri kati ya rais na hii wakora hii wanatembea wanajiita Linda Mwananchi. Yani wao wanaweza
Umeisikia? Now these guys wanatupigia kelele hapa sana wakisema Ruto ametusiwa, Ruto amefanyiwa nini. Ruto hajatusiwa. If you compare in 2022, 2021 to 2022, mtu mwenye alitusiwa vibaya sana alikuwa Uhuru.
Huyu Aaron Cheruiyot alikuwa anatukana Uhuru. Oscar Sudi alikuwa anatukana Uhuru. They were MPs. Murkomen alikuwa anatukana Uhuru, alikuwa kwa bunge bado. Kuna nani mwingine? Kindiki alikuwa anatusi Uhuru, alikuwa kwa bunge. Gachagua alikuwa anatusi Uhuru. Deputy president that time alikuwa William Ruto, alikuwa anatusi Uhuru. Na Uhuru alikuwa president, Ruto alikuwa deputy president, na walikuwa wanatukana Uhuru. And Uhuru did nothing, alikuwa amenyamaza. Kwanza yao ilikuwa worse, walikuwa wanatukana Uhuru hadi na familia yake yote, hadi na mama yake. Sasa saa hizi hii sasa ndio wanaona ati sasa Ruto ndio the best president mwenye hafai kuongelelewa, anything negative about him is not supposed to be said. So they are defending him everywhere they go with everything. They were not defending Uhuru. Walitukana Uhuru hadi na wazazi wake, hadi na mama yake, hadi na familia yake yote. Wanasemanga mkuki kwa nguruwe ni tamu, but kwa binadamu ni mchungu. Nyinyi wote kwa yani all those people walikuwa ganging up against Uhuru. Right now watu kusema tu oh, one term, watu kusema tu oh, hakuna vitu Mr. Kutenga na kutenda hafanyi, oh, tutaweka Mr. within 6 months hafanyi kitu yenye anasema within 6 months, Before end month, ikifikia Disemba, ikifika mwezi wa sita, ikifika mwezi wa tisa, kitu na fulani itakuwa imeisha. Hakuna, tumeweka tumetenga, hafanyi kazi, hawataki kusikia. Now you start gaslighting people with oh, sijui nini, kwani nini. Unaona hii hasira yenye mmeweka saa hii, hii hasira haijapanda venye tunataka. Tunataka ipande juu kabisa mpaka mulipuke, mupasuke into two, mulipuke na huko mkienda. 2021 and 2022, you people, you talked a lot of nonsense on the podiums. Sasa saa hizi mnaona nyinyi ndio mko very special. Nobody should say anything about something. Mr. Kutenga, Mr. Tumeweka, Mr. Tutafanya, Mr. 6 months. Hii hasira tunataka ipande kabisa, haijafika mahali tunataka. Mnatupigia kelele one term, mwende nyumbani, mnatupigia kelele one term. Term ni moja na ni hivyo. Hamujapasuka na hamjakasirika vizuri. Tunataka mkasirike mpaka mtakuwa mkitembea na marungu kwa podium huko, mnakaa nazo huko, na bado.
Assuming today is an election day and President William Ruto is running against Edwin Watenya Sifuna, majority of the people in the country might vote for Edwin Sifuna, but there is only one community that will not come out in good numbers to support the Edwin Sifuna, and that is the Luhya community, his fellow tribesmen and women. I'm a true son of the soil from Luhya land, and I can tell you this without fear, that Luhya people wana kinyongo. They have got heavy heart, roho ya kiwaru. That if they help you, they wanna feel pain. So Sifuna will have rough time with them because they are ever divided. Kila mtu ana interest zake. That if they help you, you feel like you'll have more money and disappear. Utakuwa unawa ringia. So they feel like, no, this is a threat. That is why even in every discussions, there is one who will be attacking the other. Even this shell called Mulembe Nation, or this umbrella by the name Mulembe Nation, was only formed for two or three reasons. It's a scheme. Number one is to help someone's son or daughter to disappear. Wherever you have started doing well in the community, and wanaona like huyu atatupeleka hivi, they will come together, they will connive and make sure that you disappear. Heri hata urukwe na kichwa. They will also come together wakati wa matanga to show who is superior than the other. That is why you'll find Fernandes Barasa is seated the other side, Ellis Muhanda the other side, Weta and Musalia, I call them Tom and Jerry, they are even absent. Khalwale amekuja na bullfighting, they are fighting. So they want to show who is superior than the other. They will never sit down and agree on one thing. That is the problem in Luhya community. That there is one who is supposed to be on top, the other one must fall. Even I wanted to look at where Sifuna is. He's surrounded by the Gen Z. Some of them are TikTokers who came there with their own interests. It's only a few that I know they are actually pushing for good governance.
and for good support. They are interested for the good leadership. They also know who Sifuna is, but wengine they are there for content. So politics is tribal. And Mtu Wetu initiative works better during such days like this. And you're the reason sometime huo unafanya viongozi wetu, they can never be respected. I'm talking to you as a Luhya. Yes, you are looking at me with evil eyes. You can never support your own. That is why Osotsi can go to Kisumu and be hammered and nobody can talk about it because he is working alone. You look at Sifuna, even where he is, there are no Luhyas around. So how do you intend for him to be voted in if he does not have his own people? You don't know what I mean, but this is what I'm trying to insinuate. That a time will come when he look behind, haoni watu wake. We are going to Nakuru inshallah, hata kama nitakosa means ya kufika Nakuru. I know one of you will support me to go there. But ataangalia hivi, anaona like, anaona tu vijana from certain community, Luhyas are normal. Where is the problem, the Luhya people? Roho chafu. You can never support your own. Even on these platforms, just look around. Nobody can come out to help you. They can never, because they know you will be more better than them. You know, I want you to look at when Baba doing his prime, when he was doing politics at his prime age. He could look around and see Anyang' Nyong'o, aone Mbadi, aone akina Gladys Wanga, Millie Odhiambo. Yes. Yeah, his family, akina Ruth are there. So even the daughter is there walking with him. So he feels like, uh-uh, I'm going for a war, but the blessings are there. Look at Rigathi. Irungu wa Thang'wa, akina Methu are there. Hao akina Wamuchomba, even if they are behaving sheepishly, but they are with him. Uhuru Kenyatta, Martha Karua are there. They always put their differences aside and be like, let's put our community first. William Ruto has got his own dogs. They are ever barking. Farouk Kibet, Cheruiyot, Cherargei, and many others that you know. What about in Luhyaland? Musalia ametoka mbio, Weta ametoka mbio, Wajackoyah mbio, Sifuna yuko peke yake anatafuta ufuasi, Natembeya ako tu tawe, tawe. So you'd be like, who is going to help you? Come together, form a good group, support your very own. He will be respected because of the forces that he will get from where he comes from. Our unity will decide. If Luhyas decide to come together, they will actually form a government. You will give all the votes. Huyu jamaa atapigiwa kura na wakina nani? Kama nyinyi hamtatoka mje mpige kura, so that the others will be icing on the cake. If you actually leave him to be given votes from other people, they will now start acting like this one is a shareholding thing again. They will start disturbing him. Tulikupea kura, tunataka hii. Wewe tuli. But if he has got his own force and people who support him behind, what do you think he will do? He will be a very firm person. Mti ukishikiliwa vizuri na mchanga na mizizi ziwe strong, there is no wind that will make it fall. It can only bend because it's a normal thing, but will still go back to the normal way. So please, can we do the right thing? Mimi ni Sifuna, wewe ni nani? Scroll.